Okay, basi ukisikia shangwe kama hilo ujua kwamba The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice yuko mitamboni. Na ninakukaribisha katika wiki ya 4 ya Love and Secret, na ikiwa ni sehemu ya 31 tunaianza namna hii. Lakini kwa mujibu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Magufuli, ametuambia kwamba takwimu ya korona imeweza kushuka sana, hivyo tunapaswa kurudi kazini. Lakini kwa wale wenzangu ambao tuko Dar es Salaam, tunakumbuka tumeambiwa Jumapili basi ni siku ambayo kila mmoja ajiachie, na hisi kila mmoja amefanya hivyo. Lakini ningependa kutoa tahadhari, si kwamba korona imeisha. Endelea kuchukua tahadhari, nawa mikono yako vizuri, tumia sanitizer, lakini usisahau kutumia barakoa, kwani Waswahili wanasema kinga ni bora zaidi kuliko tiba. Ugonjwa bado upo, cha msingi unatakiwa uendelee kuchukua tahadhari zaidi, ingawa umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia niwape hongera wanavyuo kwa kuweza kurudi tena chuoni kuendelea na masomo yao kama kawaida. Najua hapa masuala ya bumu nini, watu wanarudi mjini tena. Basi moja kwa moja tuende katika sehemu ya 31 ya Love and Secret, na hii hapa ikiwa The Supernatural Voice, sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice. Okay, Ali aliweza kuamrishwa aweke silaha chini na aliweza kufanya hivyo kwa sababu hakuwa na namna nyingine yoyote ya kufanya, kwa sababu tayari alikuwa yuko chini ya ulinzi. Sinani, fungua macho yako kakaangu. Sinani, muda huu ambulance pia ilikuwa inakuja. Hatujui hata taarifa ampata saa ngapi. Sijui nani ambaye amemchoma Ali. Lakini sisi tunamjua. Yugari pamoja na mjomba wake. Sevda, mimi sijafanya chochote.
Ben bir şey yapmadım. Yapmadım Sevda.
Sijamshuti Sinani mimi.
Bir şey yap.
Nielewe Sevda.
Sevda.
Si mimi nilofanya hivyo Sevda. Lakini Sevda analia tu Sinani. Sinani, fungua macho yako basi. Fungua macho yako kakaangu. Sinani please. Ee Mwenyezi Mungu msaidie kakaangu Sinani. Fungua macho yako Sinani. Sinani. Basi ambulance inaweza kumtoa fasta fasta na kumwaisha Sinani hospitalini, pengine unaweza kaokoa maisha yake.
Çok kanaması var.
Inaonekana pressure kama vile inashuka hivi. Sinani, unanisikia? Sinani, kuwa mvumilivu basi. Hapo si yeye, kwa sababu tayari ameshashambuliwa kwa risasi. Basi tunamwombea Sinani aweze kupona, basi aje kuendelea na maisha yake kama kawaida. Lakini pia hatujui Ali huko anakoenda, sijui ni jela au ni vipi. Basi kama vile Waswahili wanavyosema, tutabadilishana majengo ya serikali. Wewe utaenda hospitali, mimi nitaenda gerezani. Ndivyo kilichomtokea Ali. Wakati Sinani anaenda hospitalini kuokoa maisha yake, basi Ali aliweza kuletwa katika kituo cha polisi cha Istanbul kwa makosa ya kumshuti Sinani. Ingawa sisi tunajua si yeye aliyofanya hivyo. Aliyefanya hivyo alikuwa ni Kipche. Yudavad aliweza kumuona Ali. Mwalimu, Yudavad unafanya nini hapa?
Gördü.
Umesikia wapi? Hapana mwalimu, sijasikia. Nimeona ndo maana nimekuja.
Hadi kardeşim.
Twende kaka.
Nereye?
Unampeleka wapi mwalimu?
Yürü git.
Mwacheni.
Allah Allah.
Hebu sogea bwana.
Ya hocamı da bırak.
Basi vipi nichukueni mimi mwache mwalimu.
Daha verdi.
Yudavad, nenda store na ukaelezee hali nzima jinsi ilivyokuwa.
Dükkandan Kurt Bey'i ara.
Akamwambia sawa mwalimu. Yudavad ni mtu wa karibu sana wa Ali. Alivyoongea hivyo alijua kwamba lazima nikampigie simu Mr. Kut. Anajua kwamba Ali akiwa katika situation fulani basi nani wa kumpigia. Ee Mwenyezi Mungu, naomba Sinani kisimtokee chochote kile. Mara muda huo simu ya Sevda ilikuwa inaita pia. Uangalia nani anayepiga, alikuwa ni mama. Atamwambia nini mama? Atamwambia nini Haria? Kwamba Sinani amepigwa risasi na Ali. Sevda, mwanangu uko wapi?
Neredesin ya? Sinan nerede?
Nakuwa na wasiwasi, Sinani yuko wapi?
Anne.
Mama,
Ne var anneciğim, ne oldu ya?
nini binti yangu? Kimetokea nini? Haria, nini kimetokea? Na hisi Sevda aliweza kumwambia kitu tukio ambalo limetokea. Mama alidua, alisema nini?
Ne olmuş ya? Çıldır.
Nini kimetokea? Acha kunifanya niwe chizi basi, niambie. Amini.
Anaambia Sinani amepigwa risasi na anaokoa maisha yake, yani anaelekea kwenye kifo saizi. Mzee Koksal akajua, oh, bas. Lakini master plan yuko hapa anawacheki tu. Na alikuja hapa lengo ni kupoteza ushahidi asije kaonekana yeye amehusika. Nataka kusema pindi tukio linatokea mimi nilikuwa kwa mzee Koksal, kwa hiyo sihusiki kwa chochote. Mzee akajua nilijua yote ni kwa sababu yangu. Yote ni kwa sababu yangu mimi haya. Ni kwa sababu yangu. Mama anatetemeka. Nasemaga uchungu wa mwana ujuae ni mzazi. Basi Ugara alichukua simu, anambia hello Sevda. Wazazi wako hawawezi kuongea, wapo katika hali mbaya sana.
Ama iyiler, merak etme.
Lakini usihofu, nipo karibu nao.
Hastanedeymiş Sinan.
Sinani ampeleka hospitali gani? Mzee anajichukulia maujiko hapa. Anajichukulia mauspuni. Sasa tunakuja kwa kaka jambazi, bwana Pilot. Pilot nakwambia akifika tu kwenye hii pharmacy anavurugwa kabisa. Sasa wakati yuko hapa namwangalia Duygu. Lakini Pilot, kwani kila siku tunakuja tunazunguka zunguka ile eneo katika hii pharmacy, tunafuata nini kaka?
Biz niye dönüp Bir bildiğimiz geliyor
Akamwambia ina maana sisi hatujui chochote.
mı edeceğiz?
Inataka tumuelezee kila mtu.
Yani Ali.
Lakini hakuna cha lakini bwana.
Sorma o zaman Vedat.
Kwani tuliongea nini Vedat?
Demediniz mi lan bu
Tulisema kwamba mara ya mwisho Sinani alionekana maeneo haya.
Sinan'ı mı?
Sinani?
Onun için sokak demiştik.
Lakini kule bondeni tumezungumzia masuala ya Sinani hayo, Pilot.
Dedim sana.
Nimekwambia rudisha.
Yıkarım bu eczaneyi başına.
La sivyo nitaharibu pharmacy yote hii.
Burada.
Nini kinatokea tena kule?
Versene. Ver bunları hadi.
Duygu kızım.
Nipe bwana, Duygu mpe bwana, mpe.
İlaç vermiyoruz.
Nimesema siwezi kukupa.
Anlamıyorum.
Hivi unielewe?
İlaçsız hiç anlamıyorum.
Na hisi utanielewa vizuri.
Eczane baş.
Nitaharibu pharmacy yote hii.
Tamam.
Basi tulia, tulia basi tulia.
Neyse buradaki ilaçlar bunu ver git.
Duygu mpe basi, mpe, atakupa, atakupa, sawa? Duygu alichofanya aliamua achane ile karatasi. Yaani Duygu ni mjeuri kweli kweli. Jamaa, sasa unafanya nini wewe?
Duygu ne yapıyor?
Duygu unafanya nini lakini?
Bu haplar için kırmızı reçete lazım.
Amesema mtu anatakiwa apewe kadi nyekundu. Siwezi kukupa dawa.
Verin sana.
Nitakuonyesha, nakwambia.
Vereceksin hepsini.
Nitavuruga kila kitu hapa.
Vereceksin dedim sana.
Basi akaanza kuvuruga. Sasa mimi nitawaita polisi. Waite. Nitavuruga pharmacy yote hii. Braza, nini tatizo? Akaingia Pilot Suleiman.
Kimsin be?
We ni nani?
Sen de kimsin lan?
We ni nani? Unataka nini kwani?
Benim kim olduğumun bir önemi yok.
Haijalishi mimi ni nani, lakini nimeona kama kuna tatizo. Kuna tatizo lolote kwani?
Var istediğim ilaçları.
Akamwambia huyu dada mimi nataka dawa. Alafu hataki kunipa. Chunga ulimi wako, acha uongo wewe. Jamaa anazidi kuvurugwa zaidi. Nitaharibu kila kitu. Mwambie Pilot hapa ana hasira. Lakini anaogopa asije akaharibu. Huyu mpuuzi sana huyu. Mharibifu tu.
Bak güzel.
Ambia sikiliza kaka. Sikiliza kaka mzuri.
Düşmanıdır.
Unajua chuki ni hatari kwenye ubongo.
Şimdi anlaşalım.
Shusha kwanza jazba yako, alafu tuzungumze.
Tamam.
Okay, vizuri.
Şiddet ilkel insanların işidir.
Hı hı.
Medeni olmak lazım değil mi?
Unajua sisi ni watu wastaarabu sana.
Ver etme.
Na siku zote hasira ni chuki.
Öfkemi senden çıkarmayayım lan.
Unataka mimi nifanye nini labda? Nikusaidie nini?
Hı.
Niambie. Angejua mtu anayezungumza naye wala jamaa asingefanya hivi. Ashukuru tu kwa sababu Pilot anaogopa kuvuruga, kwa sababu anampenda Duygu. Basi ilibidi atoe hela, sijui la ngapi zile aliweza kumpa.
Sen şimdi şunları al.
Akaambia chukua hii
Hadi şimdi uza.
na utoke hapa.
Yani
Nenda kwenye pharmacy nyingine na kanunue dawa ambayo unahitaji.
alışverişine.
Sawa.
Burayı dümdüz edecektim lan.
Yaani nitaka niharibu kila kitu hapa.
Sesim kerize.
Mshukuru sana huyu kijana huyu. Angejua anacheza na moto. Kawapa ishara kina Vedat. Nichukulieni wewe kijana wewe. Sijui ataenda kufanya nini.
Sen adama her böyle sesini yükselt.
Akasema asante Mungu. Kwani umempa hela? Kwa kila mmoja ambaye atakayepandisha sauti basi tutakuwa tunampa hela. Tutampa hela ili kufunga mdomo wake. Akamwambia Duygu, inabidi umshukuru huyo jamaa.
Teşekkür ettim.
Mbona kopo hivyo?
Zarar görmeyelim diye bir sürü masrafa girdi.
Ampoteza hela yake kwa ajili ya kutuokoa sisi.
Neydi?
Haikuwa muhimu.
Adama para verdi anne.
Mimi nilimwambia kwamba ampe hela.
Hem sen niye geldin?
Kilele chake tu mwenyewe. Na umekuja nini? Kwani umekuja tena hapa? Umekuja kufanya nini?
Duygu abla.
Mara muda huo kwa mdada mmoja anaitwa Ezgi aliweza kuja.
Bir.
Ezgi anampenda sana Pilot. Yaani akimuona anavurugwa ile mbaya. Yaani ile kumuona hata kitu ambacho kimemleta akawa amesahau. Anakazi kusema cream.
Cream. Pilot mwenyewe anashangaa huyu vipi? Dada nampenda pilot ile mbaya. Ndugu akaona, wewe uone hali ilivyokuwa hapa.
Buranın Sonra gel. Hadi.
Uje baadaye.
Tamam o zaman.
Basi sawa, nitakuja baadaye. Anampenda pilot kweli kweli yani. Ndugu anamwangalia.
Öyle etmeseydim polis gelip yakalayacak.
Yaani usingeingilia ningeshamuita polisi na mtu angekuwa amekamatwa.
Aldı.
Ona sasa, anabaki bila kuadhibiwa kwa kosa ambalo amefanya.
Cevabına bakarız.
Amesema usijali, kila kitu nitaweka sawa.
Yani
Namaanisha
hiçbir suç cezasız kalmaz. Sonuç
hakuna majuto ambayo yatabaki bila adhabu. Tunakumbuka siku ya mwisho kuna hukumu.
Siz bakmayın.
Bila shaka umetusaidia sana.
Evde tabii biraz. Size bir çay söyleyeyim.
Na vipi unaweza ukatulia hapa niweze kuagiza chai tunywe pamoja?
İyi.
Basi sawa. Sawa, nitaagiza chai vikombe vitatu.
3 çay.
Huyo ndo Meral bwana. Nitakusanya mwenyewe. Acha, sitaki unisaidie. Jamaa anataka jiko. Sasa tunarudi huko polisi ambako yupo pilot, yuko Ali. Mara Mr. Kut aliweza kuingia. Alikuwa amekuja akiwa amebeba kifurushi fulani hivi. Sijui kuna nini ndani yake.
Geçmiş olsun Ali.
Ali, hebu naomba tuache kila kitu kipite.
Sen mi vurdun?
Je, umempiga risasi? Alisema no, mimi sijashuti. Mzee anamwamini sana Ali.
Halledin. Bundan sonrası biz.
Akamwambia ukiendelea na taratibu zingine vinavyobakia niachie mimi mwenyewe. Sawa mheshimiwa. Yaani Ali ni moto mwingine, yani agusiki. Usitegemea kesi chako enda kumfunga.
Sinan iyi mi?
Akamwambia vipi Sinani yuko sawa?
Alacaklarmış.
Wamemchukua kwa ajili ya operation na hisi atakuwa sawa.
İstersen arayın.
Nataka tumpigie.
Yaptırırız.
Basi sawa, ngoja nimpigie. Basi Mr. Kut alipiga, akamwambia yule kijana ambaye amepeleka hospitalini anaendeleaje?
Durumu hakkında bize bilgi verin.
Naomba utupe taarifa nini ambacho kinachoendelea. Basi baada hapo aliweza kukata simu, alisema
Beni biri aradı. Senin
mtu ambaye amenipigia simu leo kwamba wewe uko hapa.
bölük pörçük bir şey. Sonra ben de karakolu arayıp senin
Baada hapo nikawapigia polisi na kunipa hali halisi jinsi ilivyokuwa. Ikabidi atoe kile kitu ambacho alikuwa amekuja nacho. Ambaye nimekuletea hii.
hatırladın mı?
Unakumbuka?
Anda
Katika ofisi yako kuna nguo zote zipo ambazo umeziacha.
odana kimseyi sokmuyor.
Sitamruhusu mtu yote aingie katika ofisi yako. Ofisi yako bado inakusubiria. Alikuwa amemletea nguo za kubadilisha.
Ben odayı 5 yıl önce
Akamwambia hiyo ofisi mimi nilishaifunga takriban miaka 5 nyuma.
çelik yelek giymeyi ihmal etmemen.
Kitu kizuri ni kwamba haujasahau kuvaa bulletproof. Yaani kikinga risasi. Bullet proof.
Kardeşimi kullandılar.
Wamechukua advantage ya kakaangu. Yaani wamejua kwamba mimi namtafuta kakaangu, kwa wametumia huo mtego kuninasa.
Uçmak için tuzakmış.
Huo ndio uliokuwa mtego. Ambaye sikuelewi.
Kardeşini mi kullandılar?
Wamechukuaje faida ya kakako?
Kardeşini bilen biri mi?
Mtu mwingine yote ambaye anajua kuhusu kakako?
İşte onu bilmiyorum.
Amesema mimi sijui.
Ali,
Ali, naomba uniambie kila kitu tangu mwanzo jinsi ilivyokuwa.
bir anlat. Ne zaman çıkacağım? Sen
Utakapotoka nje, we niambie tu.
önce bize.
Tunaweka mambo sawa, baada ya hapo tutatoka. Watatuita. Alright, na hiyo inakuwa ni sehemu ya 31 inakuwa imekamilika. Tunasema ni full package ya 31. Na ikiwa ni The Supernatural Voice, sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha 0713098636. Basi nitafute kwa business nyingine kutoka MVC Magic Voice Crew. Twende katika sehemu ya 32 ya Love and Secret.